Viongozi ulioambatana nao, naomba nikukaribishe sana katika mradi wetu wa Butimba. Mheshimiwa, kabla ya kuanza kukagua mradi wetu, tuliona tuweze kupitisha uweze kuona mabomba ambayo yanakwenda kuhakikisha kwamba maji ambayo yanazalishwa yanafikia wananchi. Mheshimiwa, hapa kwa ujumla wake tutakuwa na uboreshaji wa mfumo wa usambazaji maji ambapo kiasi cha kilomita 67.8 zitalazwa. Mgawanyo wake ni kama ifuatavyo. Mabomba hayo ambayo yana kati ya milimita 300 mpaka milimita 40 yatakuja katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni kilomita 42.5, yenyewe haya yatalazwa katika maeneo ya Buswelu, Kahama, Nyamadoke na jumla ya magari 11 kama haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yatafika. Tayari tumeshapokea magari manne. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sehemu ya pili ni kilomita 3.6, yenyewe mabomba haya yatalazwa eneo la Iguniga na jumla ya magari matatu yatatoka Dar es Salaam ambako mabomba haya yanazalishwa tarehe 20 Septemba na tunatarajia kuyapokea. Na Mheshimiwa, sehemu ya tatu ni kilomita 6.9, yenyewe haya ni mabomba makubwa ya milimita 300 na ni bomba ambalo litalazwa Buswelu hadi Ilalila na tunatarajia magari 13 na yataondoka Dar es Salaam Septemba 25. Magari haya yatakuwa yanaondoka kwa awamu. Mheshimiwa, sehemu ya mwisho ni kilomita 11.5, hizi zitalazwa Luchelele na jumla ya magari matano yatafika na yataondoka Dar es Salaam tarehe 30 Septemba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo ndio taarifa fupi ya mabomba ambayo yatakuja kuja kuboresha huduma.
Mara tu baada ya kuwasha mtambo leo, watu wa Sawa ya chini wataanza kupata maji baada ya masaa mawili, na baadaye watu wa maeneo ya Igoma, Kishili pamoja na Nyamongolo wataendelea kupata maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vile vile unaona rangi hii nyekundu ni bomba ambalo litakwenda kupeleka kwenye tenki la Nyegezi ambapo kuna pampu mbili zitasukuma moja kwa moja kwenye tenki la Nyegezi. Lakini hii alama ya njano ni bomba la mtandao ambao upo kwa sasa ambalo lilikuwa linapeleka maji tenki la Nyegezi kupitia chanzo chetu cha Capri Point. Kwa hiyo mara tu baada ya kuanza kufanya majaribio kwenye hili bomba, tutayafunga hapa maji yanayotoka Capri Point kwa ajili ya kuongeza maji katika maeneo ambayo mpaka Buswelu, na yale ya kutoka hapa tulipo yatakwenda moja kwa moja kwenye tenki la Nyegezi. Kwa hiyo mpaka unapokuja kukamilika mradi kwa maana ya tarehe 31 mwezi wa 10, maeneo ya Nyegezi kwa maana ya Nyamagana hii pamoja na Buhongwa pamoja na Lwanima watanufaika na mradi huu.
Tunapokuwa tunasanifu mradi wa kutibu maji, kitu cha kwanza tunachukua raw water, maji ambayo hayajatibiwa, tunaangalia ni ingredient zipi, na hizo ingredient ambazo hazifai katika matumizi ya binadamu ndio ambazo tunazitoa. Kwa hapa tunachukua maji chafu, sasa tunaanza kuyatibu. Kwa sasa kama Engineer Lupoja alivyosema, maeneo yataenda haya maeneo kama tulivyoainisha katika tenki la Nyamongolo itasevu Bushishi, Bubumula, Nyamongolo, Ilamba AB, Mtakuja na Gagulwa. Tuna tenki la Buhongwa ambalo litakuwa lita 10,000, lenyewe litasevu Bugayamba, Semba, Kibundumbufu, Hombolo, Isembada, Mwalukila, Nyabahigi, Igwambiti A, B, C, D, Sawa, Kageye, Ihushi, Nyamagana, Kagera, Maliza na Lwanima. Sasa baada ya hapo nafikiri sasa tukupeleke kwenye kuangalia mtambo wenyewe ambao uliotengenezwa.
Bonyeza hapo hapo hapo. Bonyeza.
Hapa mwanangu siipati.
Kilichotokea, nilikuja hapa tarehe 31, Meya shahidi, sikuwa makala ninayejulikana basi kwamba tarehe 15 utakuja kufanya majaribio. Niwashukuru wakandarasi Sogea, kampuni ya Sogea, wagombanao ndio wanaopatana, au sio? Siku ile tulitoka hapa wote hatuelewani, wote hatuelewani. Na wananchi wale ukiwauliza leo, mnataka maji au katiba mpya? Wanakwambia maji, kwa sababu katiba mpya hawajui ni kitabu kikubwa sana au kidogo cha kati, kimeongelea nini wao. Sisi tutajielekeza kushughulika na matatizo na mambo yanayowagusa Watanzania kama haya ambayo Mheshimiwa Rais anafanya. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni kubwa. Chanzo cha Capri Point pale kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 90 kwa siku. Mahitaji ya wananchi wa Mwanza kwa siku ni lita milioni 165. Ndio hizo takwimu zilikuwa zinatolewa. Kwa hiyo kukaa na upungufu mkubwa wa maji, lazima kitafutwe chanzo mbadala, na chanzo chenyewe ni hapa tulipo Butimba. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kama alivyosema Mabula, kwa kuelewa changamoto ya maji zikapatikana fedha bilioni 70 ambacho chanzo hichi kitazalisha maji lita milioni 48 kwa siku, na kukamilika kwa mradi wa hapa Butimba kwenye chanzo hiki, ukali wa ukosefu wa maji kwa kiasi kikubwa utakuwa umepungua kwa asilimia kubwa, tutabaki na lita milioni 27. Kwa hiyo wananchi wa Mwanza, kilio cha muda mrefu cha maji Mama Samia amekisikia na anakitatua kwa vitendo kwa kuleta fedha. Kazi yetu, wapinzani wetu hawatofurahi, hawatofurahi. Hii sio habari nzuri kwao leo, ni habari mbaya, kwa sababu wangependa twende kwenye uchaguzi wakati hakuna maji. Na hapa ndipo ninapoenda mimi kinyume kabisa na mawazo yao, eti mkuu wa mkoa huna chama. Mimi sina chama. Nani kakwambia? Mimi mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Na huku kwanza nimeazimwa tu kwa sababu maisha yangu yote yalikuwa CCM na umoja wa vijana. Kwa hiyo mimi na chama, na ndio maana nasimamia shughuli zote za serikali na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi walioomba ridhaa kwa wananchi. Kwa hiyo leo hii sio habari nzuri kwao, na kwamba hii imeenda, hii imeenda. Wananchi wetu wataanza kufurahi. Mara Mabula amewaambia, Mabula leo ataondoka na mabomba, lakini wananchi wake wa Kishiri sawa sijui wapi huko maji wataanza kuyaona sasa hivi. Wayaone hayo maji wayashangilie, lakini wachukue pia tahadhari, kwa sababu bado tuko katika majaribio. Wana flash pia mabomba, maana siasa ni fitina. Utasikia maji yangu na mekundu, Yana rangi? Tumeshasema majaribio. Maana unaweza kaenda leo akapiga mpaka picha, maji yanajimwagikia ovyo, wana flashi maji ya mbona na rangi? Tunafanya majaribio. Nimeeleweka? Ndio maana tumeambiwa tuchukue tahadhari, tusije tu tukayanywa hajawa salama.